E bwana, natumaini uko salama salimini kabisa. Karibu mpenzi mtazamaji wa Azam Media TV, na siku ya leo bwana, tumekuja na jambo jipya. Unajua Masanja yamemkuta ya kumkuta yule bwana yule alikuwa analilia utamu wa mama mchungaji. Bwana, ni jambo jingine tena limeibuka baada ya uchunguzi kukamilika kutoka kwa kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, namzungumzia Jumanne Muliro. Leo hii bwana amezungumza jambo jipya. Unajua kazungumza nini? Sasa tulie hapo hapo kwanza nikupe dondoo kidogo zinazohusiana na mahusiano ya mheshimiwa Masanja. Bwana Masanja amejikuta ndoa yake imeingia kwenye tatizo kubwa sana baada ya yule katibu wake baada ya kukuta barua iliyoandikwa kwamba alikuwa anamhitaji kimapenzi. Ilikuwaje? Ilikuwa hivi. Huyu bwana inaonekana alikuwa kwenye mahusiano, wengi wao wanasema hivyo, lakini si kweli, si kweli. Baada ya kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, nazungumzia Jumanne Muliro, kuthibitisha kwamba inaonekana hawakuwa kwenye mahusiano, ila tu alikuwa anaendelea kumtaka kimahusiano. Lakini sasa Masanja akaja kuposti kitu kimoja pale Twitter, akasema kwamba jamani, naombeni mniombee, naombeni mnisaidie kuniombea, naweza nikajiua. Naweza kajiua kwa nini? Hakika mke anauma sana, mke wa mtu sumu. Lakini pasta yamemkuta kumkuta, tuzidi kumwombea jamani huyu mama na huyu baba, namzungumzia Masanja mkandamizaji, pamoja na ndoa yake iweze kuwa salama salmini kabisa. Lakini kitu kimoja cha pekee sana ambacho pia Masanja ameweza kukizungumza, anasemaje? Yeye ataendelea kumpenda mke wake na waendelee kujenga maisha mengine pamoja na haya ambayo yametokea. Bwana, unajua walimwengu siku zote hawanaga jambo jema. Hebu tuombee bwana, tuombee. Inawezekana si kweli, lakini hata kama ni kweli, Masanja ametamka mwenyewe kwamba ataendelea kumpenda mkewe, wala hana jambo jingine lolote baya pengine la kuweza kuzungumzia hiki na kile, lakini ameona kwamba ni heri tu wakaendelea kuishi pamoja na kufanya mambo mengine mengi kwa pamoja. Endelea kuwa karibu na Azam Media Channel ili uendelee kuweza kupata mambo mengi muhimu zaidi. Cha msingi subscribe, like, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata habari mbalimbali zinazoweza kutufikia kwa muda wowote kuanzia sasa kuhusiana na hii issue ya Masanja pamoja na mkewe na katibu. Katibu bwana, makatibu. Katibu anafanya mambo yake ya ajabu. Vipi maoni yako kuhusiana na hili? Unazungumzaje? Ingekuwa ni wewe au angekuwa ni ndugu yako mwingine, ungempa mawazo gani? Ungempa ushauri gani? Dondosha comment zako hapo chini, alafu mimi nitakuja kupita nazo kwenye kipengele kingine kinachokuja kufuata hapo mbele. Hii ni Azam Media.